Okay, hello everyone, natumaini wote mko poa. Kwa majina naitwa Chris David, mimi ni developer. Okay, kwenye siku ya leo tuendelee kujifunza kuhusu Angular. Sasa umesha install, ushatengeneza, usha install ile Angular CLI, then baada hapo ukatengeneza project yako, wanaposema ng new blog, ukatengeneza project yako ambapo project yako ikaitwa nini? Ikaitwa blog, then project yako ikawa stored hapo kwenye nini? Kwenye desktop. Kwa sasa baada hapo sasa mimi nitengeneza project sasa mimi nimetengeneza project yangu, then nikaita ng new, labda nikaita bus luggage frontend master, umeona eh? Kwa hiyo sasa nataka nini? Nataka niifungue project yangu inaweza nini, niweze kuiona. Kwa nitakuja hapo nitasema cmd, then niende kwenye nini, kwenye folder la project yangu, nita enter. Kwa hapo nini nimeshafika. Kwa baada hapo nitasema ili sasa activate, nitasema ng save. Okay, baada hapo ita run then mpaka inafanya compilation. Okay, kitu kingine cha kujua maybe tuje hapa kwenye tufungue tu cmd tena nyingine, tuje kwenye desktop, then tuje kwenye cd hapo. Kwa sasa nataka nini? Nataka niifungue project yangu kwenye nini? Kwenye Visual Studio. Sio lazima sasa uende sio kwenye Visual Studio sio kutafuta ile folder, andika hapa nini code then dot. Okay, baada ya muda automatically tu tunaona Visual Studio yenyewe itajifungua na folder lako zima nini litakuwepo kwenye nini? Kwenye Visual Studio kama hapo nini unavyokuwa unaona. Kwa hiyo it's very simple. Tu kule unafika kwenye current folder lako, then nini utaandika code dot then litafunguka. Okay, tuangalie ile ya save. Oh, then to disable this one. Bado inafanya compilation. Waka inachukua muda kidogo, inachukua muda, then baada hapo ita nini? Itamaliza compilation. Okay, baada ya muda itamaliza kufanya compilation. Kwa hapo mwisho siku inakuja nitakwambia compiled successful. Kwa baada hapo sasa utaka kuiona kwenye browser yako unafanyaje? Na tukaja ukacopy hichi au kaandika tu localhost alafu dash dash hii ngapi? 4000, 4100, elfu, unaweza tukaandika hata hivi. Hiyo hapo kaandika hivyo. Kwa the last point ndo project yako itafunguka. Tunaona project yetu nini hii hapa. Ndio kwa wewe kama utakuwa umetengeneza project yako mpya ukifungua hutaona hivi, ni project ambayo tuisha nini imeshatengenezwa tayari. Kwa asante sana, asanteni sana. I hope mmenielewa na hope mmejifunza kitu hapa. Okay, natakia muwe na siku njema.